Pamoja naye wakafika kwa yule mwanamke yule, akakwenda yeye na watu wawili. Walifika kule usiku. Watu wenyewe wanaenda kwa wachawi, wanaendaka kwa saa zenyewe watu hawajui. Akasema, unilaulire, unigauzie, basi uniitie, ninakuomba pepo ya mtu mmoja mwenye alishaka kufa. Mwanamke akamwambia, tazama, unajua ya kwamba Saulo alifanya hapa agano akisema, na mchawi na mfumu na asionekane tena. Kwa nini basi unaweka mtego kwa uzima ili nikufe? Saulo akamwambia kwa Bwana akisema, kama Bwana anavyoishi hautapata adhabu kwa kitu hiki. Alafu yule mwanamke sasa akamuuliza akasema, ni nani mwenyewe unataka nikupandishie? Ule mwenyewe alishaka kufa kusudi useme naye. Ni nani mwenyewe unataka nikupandishie? Akasema, unipandishie Samueli. Na wakati mwanamke alipoona Samueli akalia na sauti nguvu. Na yule mwanamke akamwambia Saulo akisema, ah, kwa nini ulinidanganya? Kumbe ni wewe Saulo nzo mwenyewe ulikuya kusema tena. Mfalme akamwambia, usiogope. Umeona nani? Nini? Mwanamke akamwambia Saulo, nimeona Mungu, lakini ni Mungu kuminiskili anayepanda na amefunikwa na vazi. Saulo tena akasema naye Samueli. Saulo alifahamu ya kama alikuwa ni Samueli. Akainama kwa uso wake mpaka udongo, akainamisha kichwa. Samueli akamwambia Saulo, we, kwa nini umenitabisha na kunipandisha? Saulo akajibu, nina mie ninatabishwa sana kwa kuwa Wafilistini wananifanyia vita, na Mungu ameniacha wala hakunijibu tena. Wala kwa manabii alininyamaza, wala kwa ndoto alininyamaza. Kwa hivi nimekuita wewe unijulishe nini nitafanya. Alafu Samueli akasema, kwa nini basi unaniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Mathayo 17. Na nyuma ya siku sita Yesu akatoa Petro na Yohane na Yakobo ndugu yake pamoja naye na kuwaleta juu ya mlima mrefu peke yao. Yesu akageuzwa sura mbele yao, sura yake ikang'aa kama jua, na mavazi yake yalikuwa meupe kama nuru. Na tazama sasa Musa aliyekufa zamani na Eliya mwenye alipandaka bila kukufa wakaonekana kwao wakisimama naye. Petro akafurahi, sijui kama ilikuwa namna gani. Petro akajibu akasema, ehe, Yesu Bwana, ni vizuri sasa tukue hapa. Ukitaka nitakufanyia buhema kahema, buhema butatu wako, kahema kako kamoja na kengine ka Musa na kengine ka Eliya. Wakati alipokuwa akisema, tazama wingu la kung'aa likawafunika kwa kivuli, na tazama sauti kutoka mbingu ikasema, huyu ndiye mwana wangu. Hapana Musa, Musa haiko. Huyu ndiye mwana wangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, sikieni yeye. Hapana Musa, hapana Eliya. Na wakati wanafunzi waliposikia wakaanguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akakuja akawagusa na kusema, simameni nye, msiogope. Wakinyanyua macho yao hawakuona tena Musa, hawakuona tena na Eliya.
Waliona tu Yesu peke yake. Haleluya. Mbele watoto waende, tunataka kuomba. Msikie. Sisi ambao tumefanya juma mzima na tuko tunafuata maneno haya, mjue ya kwamba tulisema hivi. Ndio watoto waende sasa kwa shule. Tulisema ya kwamba kila mtu katika jamaa yake ajilinde. Tusikue tunasema na wenyewe walishaka kufa. Na tusifanye tena ibada kwa wafu. Tusiende kuchanjiwa. Tusitafute tena dawa za kutulinda. Hata vita na vitu vibaya vinaongezeka, lakini tuachane na vile vitu. Alors wote wenye walipata neema ya kumaliza kwa hii somo, ndio maana nilisema tutaomba. Na wenye walisema na mie nimekubali yale maneno. Wenye walipata neema, msiogope, itakuwa kwa muda kidogo. Mpande hapa, mkuye muyale hapa na watoto wote, mkuye. Watoto wote kwa école dimanche, mkuye tunayala hapa, mpande mbio mbio, mkuye. Tunafanya maombi ya kushukuru Mungu tukisema sisi jamaa tumekatala, hatutaabudu tena miungu ya asili na hatutafuata tena mipangilio ya kusema watu. Alors kila jamaa mkuye, kama kuko ule mwenye alisema sasa nilisema na watoto wangu tutaomba, jana hatukufanya ile, msimame na kwa ile madhabahu. Jamaa zote, kila mtu mwenye alisema na mimi nimekubali na kujenga madhabahu na sipendi tena, sitaitika tena. Mwache tu pale nafasi, msimame nyie pale wazee kwenye kuko meza ya Bwana. Alors jamaa zote mkuye muyalane hapa tu, wenyewe walisema na mimi, msiogope, ni wakati tunahitimisha somo la juma, alafu tunabariki Mungu na kusema Mungu asante, tumekwisha kukataa. Na vingine pale nyuma, alafu sasa tunatoka hapa, watoto watatoka. Na kama kuna yule mwenye alisema jana samedi nilikuwa nimesema nitaleta watoto wangu nituwaombee, na nilikuwa nimesema ninapenda sasa madhabahu ya Kristo peke yake ndiyo yabaki kumbukumbu katika maisha yangu. Ni ile tu mama, unaweza kuya hapa na ule mtoto nzo mwenyewe nitakuwa naye kuyasimama hapa wakati tunaomba. Alors vijana, wasichana wenye wako kule, mkuje mpande kwenye madhabahu tuombe. Vijana, wasichana, mkuje mpande kwenye madhabahu, msimame hapa niwaone wengi, tunaomba. Reverend Diallo, kama kunaweza kuwa kuna mtu mwenye alisema penda aache sadaka hapa, unipatie kwa fanya kwa hii ingi. Mnifuate wapendwa, ninyi ambao tumemaliza na nyie mafundisho, tulifanya maombi ya kusema sisi ni jamaa ya agano kwa damu ya Yesu. Ndiyo? Na tulisema verse yenyewe inasema katika Kumbukumbu la Torati sura 5 verse ya 7, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu pekee, msiabudu miungu mingine. Na mnajua tulifanya kilapo ya kusema Tunaombea jamaa zetu kila bohema wote na kila mahali kwenye watu waliabudu miungu tunabekatala. Na tulisema katika jamaa zetu tunapenda Mungu pekee ndiye ajulikane kuwa Mungu. Lord, tukasema maneno haya tunayahitimisha kwa kusema hata kwa wale wenye wako mbali na wenye walikuwa wangali wanajenga mabuhima kwetu, tulisema tunabomola hata hatuwaone. Alors nilibambia tunapaswa kufanya maombi ya aina mbili. Maombi ya kinabii tukisema kwa jina la Yesu tumekatala ya kwamba kwenye mahema zetu hakuna uwezo. Sasa mnakumbuka ile ya pili tukasema Mungu pekee ndiye tunasimamisha katika jamaa zetu. Alafu muinue mikono, tunashukuru Mungu kwa yale yenye tulishakubali. Kule kanisa nye bote hata hamkukua pamoja nanyi, msimame. Msimame nye bote wenye miko kule. Alafu tunaomba. Tunakushukuru Mungu Baba yetu sababu sisi tumekuwa jamaa ya kimaagano. Na agano letu ni damu ya Yesu pekee ambayo tunajua ndiyo kondoo inayoweza kutukomboa na kututosha katika nguvu zote za asili na miungu yote baba zetu na baba zetu na mababu zetu waliabudu. Alafu tunasema leo, pokea maombi yetu ya maagano pamoja nao. Alors mseme maneno haya ninyi wote. Sisi ni jamaa takatifu.
Sisi ni jamaa takatifu.
Kwa damu ya Yesu
Damu ya Yesu
tumekombolewa kuwa taifa la Mungu. Tunakatala miungu mingine yote. Mungu pekee ndiye Mungu na Yesu Kristo ndiye mpatanishi wetu na Mungu. Pokea sadaka zetu na mili yetu na maisha yetu. Sasa tuko wako milele. Amina. Mwache watoto wa École de Dimanche waende, na jamaa wenyewe walisema watatimiza hii jana tu, mkuje mtoe sadaka zenu mtie pale na tunarudia kwa nafasi zetu. Alors mimi naanza mafundisho. Muende kwa École de Dimanche. Tunajibu kwa maulizo mawili pale sasa. Somo apre usomi inaanja. Ulizo la kwanza, kwa nini Mungu anatukataza ibada kwa wafu? Tusitoe tena maombi yetu, sadaka zetu kuchanjiwa. Kwa nini Mungu anatukataza tusiseme na wafu na tusitolee sadaka zetu mahali pengine mbali mbali na madhabahu ya Kristo? Ulizo la pili, madhabahu yetu ambayo pekee Mungu amesimamisha katikati yetu ni madhabahu gani? Tutakuwa tumemaliza. Ninatumaini kwa dakika kidogo nitakuwa nimeleta Maelezo na Roho akusaidie upokee. Acha niseme neno la kwanza, kwa nini Mungu anatukataza tusitolee, usiende kwa mfumo. Hata shida zinakuwa namna gani, usikubali machanjo kwa mwili yako. Hata vita inakuwa namna gani, magonjwa ya mtoto, usiende kutafuta msaada kwa vyumba vya maombi. Bakia tu kwenye madhabahu, na yale madhabahu ndio sehemu ya pili tutakuwa tumemaliza. Samueli alipata probleme kwa sababu wakati alipokuwa amekuwa mfalme, alikuwa ameanja vizuri. Alisema hivi, katika maeneo ya nchi yangu yote ninakataza vyumba vya wafumu na mchawi yoyote asionekane. Pale alikuwa ametembea vizuri, lakini inaonekana katika moyo wake unafiki ulikuwa. Samueli ndiye alikuwa nabii wake aliyempaka mafuta, lakini Saulo alifanya kosa moja, Samueli na hayakufa. Mungu alimtuma aende afanye vita na akamwambia, vyote kwenye unaenda fanya vita, vyote musiviguse na musitoke na kitu ndani ya ile vita. Sasa Saulo alipoenda ndani ya ile vita akaanguka katika mtego mmoja. Aliona mangombe za mzuri mzuri, akaacha mfalme, alafu akakuja na mangombe, na saa alifika akasema, sasa ninataka na mimi nipendeze Mungu kwa kutoka kwa safari ya vita. Akafanya madhabahu yeye mwenyewe, akakamata nafasi ya kujifanya kuhani juu ya furaha furaha. Hakuita Samueli. Samueli alijua ya kwamba Saulo ametoka kwenye vita, akakuja. Saa alifika ndani ya mji, akasikia mangombe zenye walitosha kule ba ba ba, na kama alors Samueli anasema, mlitoka kwa vita, ile ni nini? Alors Saulo akasema, maanake katika vita niliona mangombe za kunona, ndio nilisema nitazileta na zile nitatoa sadaka. Alors unanikuta nilikuwa niko ninatoa sasa sadaka ya shukrani kutoka kwa vita. Samueli akamuuliza, wewe ulileta tena vitu kutoka kule na umefanya hata sadaka na kutolea Mungu kwa ruhusa ya nani? Na msikie vyenyewe vilifanyika pale. Samueli akamwambia, basi sababu haukutii, kutii ni mzuri kuliko kufanya nini? Kutoa sadaka. Sasa mimi nakuambia ujue ya kwamba basi ufalme wako umeishi na Mungu amekutosha kwa mamlaka, mikono ya Mungu haiko tena juu yake. Samueli aliposikia, Saulo anaposikia ile maneno, akakamata mkoti ya Samueli hapa nyuma. Sasa unataka sema nini? Mie nini? Koti ya nabii ikapasuka. Samueli akamwambia, ginzi umeona koti yangu imepasuka mara mbili, ufalme imepasuka. Mungu atakuachia kasehemu kadogo tu, lakini ujue na Mungu amekukataa. Alors wakatembea pamoja na Samueli, Samueli na akingali hai. Siku moja Samueli aliombea tena Saulo, Mungu ni mfalme wako mhurumie. Mungu alikuja akaambia Samueli, uko ukingali unajisumbua juu ya nini? Nilishakatala Saulo. Mungu akikukatala iko probleme.
Alafu walimaliza maisha yote Samueli na Saulo, na ilishakuwa Iraki. Nzo Samueli akakufa. Na alikufa amekwisha kupakala sasa Daudi mafuta, yeye nzo atagomboa nani? Saulo. Basi. Alors sasa Samueli akisha kufa, vita ingine ilibamba andre wa Filistini na Saulo. Ndani ya ile vita Saulo alikuwa amefanya tangazo, anasema nyumba zote na vyumba vyote vya maombi na vya kusema sema vya wachawi nisisikie katika territoire na province fasi yote mtu mwenye angali anajiita mchawi. Nero wote wakafichama. Sasa kulikuwa kukingali mchawi mumoya mwanamke. Wakati vita ile bamba ile bamba ile bamba, Samueli akasema, Saulo akasema, sasa nifanye nini? Manabii wanamkatala, ndoto hakuna sauti. Sasa nzo akauliza, eske hapa hakuko tena, hakuna tena mchawi fulani mwenye tunaweza enda consulter ili nijue kama vita yangu itakuwaje? Wakamwambia mchawi mmoja mwanamke akingali huko na fichama, kama unapenda kuendaye. Alors Saulo akabadilisha manguo zake za kifalme, akavala ovyo ovyo. Sijui kama alivalaka namna gani. Pima kuuliza mwenye huko kule. Saulo uliendaka muile chumba cha maombi, ulienda na Mkristo azali mwinda au ulibadilisha kama nguo? Pima kuuliza mwenyiko pembeni yako tu. Saulo ulienda kama chumba cha maombi, uliendaka yo na nguo gani? Na Saulo uliendaka kutafuta ile dawa ya mayeni saba alikuchanja, uliendaka yo na nani? Haleluya. Saulo alipofika kwenye nyumba ya ule mwanamke, mwanamke akasema, unataka kuniuisha? Mfalme alishakataza haya maneno. Lakini kwa sababu alikuwa ni Saulo yeye mwenyewe aliyekataza maneno, tena anataka kuyasimamisha. Akaambia mwanamke, usiogope, hautakufa kitu. Hata unasema mfalme atakuua, usiogope. Naye akasema basi sawa. Sasa unataka nikuitie nani? Ati uniitie Samueli. Akaenda ita ule mwanamke, sijui kama alifanya bejerke vya namna gani. Venye tulikuwa napo kwa Juma tulibambia bejerke. Nilibambia maneno yenye na kwa kamubuhima, hilushimba, hingozi hingozi, henye lubete, binaga, bipipe. Mnajua mabuhima nafasi yote kwenye watu wanaendaka kuna kwaka vyakule bilimbilimbi. Wakati sasa Saulo anasema uniiti, mwanamke akaita kuya kuya. Sasa mwanamke anaona, anasema nimeona Mungu akitoka ndani ya budongo. Budongo. Ndiye anamuuliza anafanana nini? Nani? Atiko hivi na hivi. Saulo akajua ke ni nafsi ya, ni roho ya nani? Lakini nilifanya commentaire, nilisoma. Msewazi alikuwa ni ule ule Samueli. Ni mashetani waliojigeuza kwa sura ya nani? Alafu anasema kwa sauti ya Samueli, lakini Biblia inasema watu wenyewe walishaka kufa, hawana mamlaka na kitu cha kusema kwa wenyewe wako hai. Ile ni katika Mhubiri sura 9 verse ya 14. Inasema wote wenyewe walishakufa, akili zao, nguvu zao na uwezo wao, hata memoire yao inakwisha. Hawana kitu cha kusema kwa walio hai. Ndiyo maana Samueli katika kitabu cha Isaya sura 8 verse ya 9 ilisema, kama wanakuambia tuende kwa wafu Ili tuite watusaidie sisi tulio hai, uwaambie, je, tutaendea wafu ili sasa wafu wasaidie walio hai? Sasa kwa nini Yesu naye anasema na Musa? Si mnaona Mathayo sura ngapi? Mathayo sura 17 verse ya kwanza mpaka verse ya 8. Yesu anageuzwa sura, Musa anakuja na Eliya. Venye viko pale wanasema hey, tulishakapata siye hapa nzo tukue kwenye wafu wanaonekana. Muda wa juma tulibambia hivi, kuonekana kwa Musa kwenye kuko kilima ilikuwa fundisho. Kwa wakati ule kulikuwaka Wasadukayo na watu waliokuwa wanakataa ufufuko ya wafu. Alors ili fale Yesu atayarishe wanafunzi watakaosaidia kuandika Agano Jipya baada ya kukufa kwake, na watakaosaidia kujulisha ya kwamba mwenyiko na mamlaka na juu ya wenyewe wanakufa ni Yesu pekee. Alors kuonekana kwa Musa ilikuwa alama ya kuonesha ya kwamba Agano la Kale wote waliokufa kabla Yesu aje wako ndani ya imani, tutawaonaka. Sawa? Eliya ilikuwa mfano ya kanisa ambayo Kristo atakapokuja wenye tutakuta atakuta wako hai, wote watakusanyika pamoja na wenye walishaka kufa, ili sasa tukae pamoja. Ndiyo maana Mungu alisema musisikilize Musa, musisikilize na Eliya. Haleluya, haleluya. Lengo letu kwa juma mzima ni kwamba mjue, ukilota mandoto za bosokulu benye balishaka kufa, ambia Mungu kwa jina la Yesu na damu yako, sipendi tena mume wangu kwa picha akuye. Siye mume wako. Biblia inasema shetani anajigeuza kuwa malaika wa nini? Wa nuru, ili awadanganye watu kwa imani ndogo. Kwa hivi mahali pote kwenye utaenda, hata utakuta wanakuletea wasokulu wa zamani, ndiyo ni udanganyifu wa shetani, anatumika katika ulimwengu wa giza ili kwa masemi ya wenyewe walishaka kufa asadikishe watu ya kwamba wasokulu na mababu wana mamlaka tena juu yetu. Lakini tujue ya kwamba hayo ni machukizo kwa Bwana. Kwa hivi tunafunga somo kwa maneno haya, na njo verse yetu ya mwisho, Kumbukumbu la Torati sura 18. Kumbukumbu la Torati sura 18, alafu tunamaliza na kusoma Ufunuo sura 5, alafu tunaomba. Kumbukumbu la Torati sura 18 verse ya 9 mpaka verse ya 14. Wakati utakapokwisha kuingia katika nchi Bwana Mungu wako anapokupa, usijifundishe kutenda kwa mfano ya machukizo ya mataifa yale. Asionekane katikati yako mmoja anayepitisha mwana wake au binti yake kati ya moto, anayetumia maaguzi, anayetenda ubashiri, wala mganga, wala mchawi, wala mpendezi, wala mtu anayepandisha pepo, Kupandisha pepo ni kusema kuleta sauti za wenyewe walishaka kufa, wala mchawi, wala mtu anayesema na wafu. Kwa maana mtu yeyote anayefanya maneno haya ni nini? Ni machukizo kwa Bwana. Na kwa sababu ya machukizo haya, Bwana Mungu wako anawafukuza mbele zenu makabila wanaofanya vile. Uwe mkamilifu pamoja na Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayoyarithi utawasikia wanaoshika nyakati mbaya na wanaotumia uaguzi. Uaguzi ni maneno ya kusema kuweye, hey, ile mgulu yako ya mlonge, hey, mie Mungu alishanionyesha unafuatiwa na watu watatu hivi na hivi, kuaguza donge kulaulera. Ile maneno Mungu anaikataza. Lakini wewe Bwana Mungu wako hakukupa nini ruhusa kutenda hivi. Tunafunga somo letu tukiwajulisha ya kwamba Mungu anatukataza ibada ya wafu, misa. Mungu anatukataza kusema na wenye walishaka kufa. Mungu anatukataza kukonsulte wale watu, na yeyote mwenye ataendea ile njia baada ya mafundisho ya hii ubatizo katika poste ajue ya kwamba anaenda katika njia mubaya. Ndiyo. Kwa hivi Mungu atusaidie, akuwezeshe katika jamaa kwa kukuwa na msimamo usioweza tena kurudi nyuma. Hata shida ni nyingi, vita, magonjwa yasikuletee wewe kubabaika na kuhangaika hangaika, ili usianguke katika mtego. Alafu katika Ufunuo sura 5 verse yake ya 8 ni pale kwenye tunapata ya kwamba aliyeonekana pekee iko na kitabu na kufungua mihuri yake ni mwana kondoo, na alipoonekana alionekana ni yeye amechinjwa. Aloro Biblia inasema, sasa tunaomba yeye peke yake. Biblia inasema pale kwa Ufunuo sura 5, mnasimama tunaomba. Mimi nawatoroka kidogo, ninarudia tena hapa ili tuweze sasa na mimi nikuya kukula kwa meza ya Bwana baadaye. Msikilize Ufunuo sura 5. Hata alipotoa kile kitabu, wale nyama wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na machupa ya dhahabu yaliyo uvumba, ndiyo maombi ya watakatifu. Nao wanaimba wimbo mpya wakisema, anayestahili ni wewe, unastahili mwana kondoo, wewe kutoa kitabu na kukifungua mihuri yake, kwa sababu ulichinjwa ukanunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na jamaa na mataifa, ukawafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu, nao watatawala juu ya dunia. Ukuhani wetu haiko tena wa makuku za kuenda kuchuna za mweupe za mweusi. Ukuhani wetu ni damu ya Kristo pekee. Alafu kila Mkristo katika jamaa ujione kama kuhani wa kupandisha bendera ya ukombozi na kusema, ninafungia kazi zote za mahema ndani ya jamaa, lakini ninaleta damu ya Yesu. Yeyote ambaye amezaliwa katika jamaa langu, ninajua ya kwamba amesamehewa na kutakaswa kwa damu ya Yesu, na mtoto wangu sitampeleka fasi nyingine. Msimame tuombe, alafu mtakaa na tumeomba. Msimame tuombe. Tunashukuru Mungu juu ya ukuhani wetu na damu ya Kristo.
Tusimame. Mungu, tunakushukuru sababu umekubali tumalize somo na kutufahamisha ya kwamba hata Musa anakuja hatutamwabudu. Hata sokulu wangu akikuja sitasema naye. Hata mtu mwingine akionekana katika ndoto zangu nitamkatala kwa damu ya Yesu. Toka we kizimu ya sokulu shetani, usikuye kunidanganya. Sasa mimi ninakuya hamkunijengea kaburi, nirumulete franga. No, tunakatala maneno yote, lakini tunasimamisha Kristo pekee anayestahili. Tunafunga njia zote za kuzimu na za wafu mbele ya damu ya Kristo, na tunasimamisha mkombozi pekee ndiye Yesu Kristo anayetosha na kustahili kwa jamaa zetu, kwa kabila zetu na mataifa yote. Tunaomba maneno haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu atubariki na mubaki na ile somo, msiogope, Mungu yuko pamoja nasi na tukae.